Saidina Abubakar akaapa kwamba sitaweza kuwasaidia tena kama ilivyokuwa ninawasaidia mwanzo. Kama ule Mistah ni katika watu ambao alikuwa anawasaidia yeye, kuwapa chakula, kuwasaidia gharama za maisha na nini, yeye ni kazi yake kila siku anawasaidia. Lakini baada ya kuja kugundua na yule pia yumo katika jambo kama hili, sitoi tena, basi msaada nakata. Na ni mambo ambayo yako kibinadamu, Yako kibinadamu kwamba ilikuwa mtu umemfadhili alafu kaja ukasikia amekwenda kinyume na wewe, akawa kama adui yako, akakusaliti katika jambo ambalo ni kubwa, ima linafedhehesha au linaweza kukuharibia pia mambo yako. Wewe ukapata chuki, ukapata mfundo katika moyo wako. Hapana shaka msaada kama ulikuwa unamsaidia unaweza ukaukata. Na kwamba watu wetu tulionao, matajiri wetu tulionao, au watu wenye uwezo mkubwa tulionao, akaja akasikia wamekwenda kinyume, kuanzia siku ile si mwenzako, kuanzia siku ile tena basi, kama ni kazi utaachishwa, kama ni nini utaharibiwa, kila kitu, kama ni cheo utavuliwa, kama ulikuwa ni msaada unapewa kwa tajiri hupewi tena, huandikwi jina lako katika daftari la watu wenye kupewa sadaka, humo tena maskini. Kwa hiyo shilingi 10,000 10,000 ulikuwa unaipata kila siku unakuwa huipati tena. Hayo pia amefanya Saidina Abubakar Siddiq katika kuonesha kwamba hayo ni maumbile. Imeeleweka? Kuonesha ni maumbile hayo kwamba Mistah naye pia yumo katika jambo hili, analivumisha na anakwenda huku na huku, kwenda kukaa katika vigenge mbalimbali kutangaza jambo hili. Bwana, mtu ambaye namsaidia mimi maskini, yeye ni katika maskini wakubwa hapa, hana chochote bwana, hana mbele hana nyuma, alafu na yeye anakwenda kujitia katika jambo la namna hii. Fadhila gani? Watu hana fadhila, maskini ya Mungu. Alalamika Saidina Abubakar. Kisha yeye aliapa kwamba wallahi mimi siwezi kumpa tena huyo chakula, simpi tena, basi mambo yamekwisha. Mimi nimesimama, nimesangaa, simpi tena, na vishe, hakuna haja tena ya kufanya jambo kama hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha tabia nzuri. Sikilizeni maelezo ya mbele. Anasema wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'a an yu'tu ulil qurba wal masakina wal muhajirin fi sabilillah walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha hapa, wala wasiape wale wenye ukwasi, ulul fadli, wenye ukwasi, wenye uwezo, ashabul ghina, matajiri, minkum, katika nyinyi, wasaa, na wenye ukunjufu wa riziki zao, an yu'tu ulil qurba, kutowapa jamaa, wal masakin, na maskini, wal muhajirina fi sabilillahi, na watu wenye kuhama kwa ajili ya jina, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhahiri, wal muhajirina fi sabilillah, na wale wenye kuhama katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio anasema nazalat fi Abi Bakr, hii imeshuka kwa ajili ya Saidina Abu Bakar. Halafa alla yunfiqa ala Mistah, yeye aliapa kabisa kwamba hatatoa kwa kumpa Mistah. Wa huwa ibn khalatihi, ni ibn khala wake, bal miskinun muhajir, alikuwa ni miskin, maskini muhajir, badriyun, ni badri vile vile, maana anapigana vita vya Badri, ana sifa hiyo, anapigana vita vya Badri. Lamma khadha fil ifki, baada ya kuingia kuzama katika mazungumzo ya uzushi ule wa Mama Aisha, basi Saidina Abubakar aliapa, alipiga kiapo kwamba hatampa mtu huyo, baada an kana yunfiqu alayh, baada ya kwamba alikuwa akiwapa, akimpa chakula na gharama mbalimbali na misaada mbalimbali.
Wanasu min as-sahabati aqsamu alla yatasaddaqu ala man takallama bi shay'in min al-ifk. Unaelewa? Na watu kadhaa katika maswahaba ambao waliapa kwamba na wao hawatoi sadaka kwamba mtu yote ambaye amenena kitu chochote kidogo katika mahabari ya uzushi. Wanamzushia maisha bwana, watu wafanya mambo gani namna hiyo? Hatutoi sadaka sasa. Wakatokea kikundi kikubwa cha maswahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in kwamba hatutoi, tuangalie wafe na njaa sasa. Si wajifanya wajua kusema sana, basi tuone kama tutawapa. Wakafanya vitu vya namna hiyo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakataza hapa, hapana, msifanye hivyo. Msiache kuwapa jamaa zenu na maskini na wale watu muhajirina waliohama fi sabilillah, wametoka makwao, wametoka Maka huko, ni wageni hapa Madina, hawana mbele hawana nyuma, hawana viunga, hawana chochote, wameacha vitu vyao, lakini wamekuja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini huko kwao wana kila kitu, lakini kwa ajili ya Mungu wamehama, wamekuja katika mji mpya huu, mgeni, wageni wao wanategemea wapewe sadaka na nyinyi. Waliyafu, na wasamehe. Waliyasfahu. Asafu na alafu ina maana moja, ina maana kusamehe. Ukisema alafu maana kusamehe, asafu maana kusamehe. Lakini hapa kwa nini imekuja mara mbili? Anasema waliyafu, na wasamehe juu ya kule kuudhiwa kwao na matusi yaliyofanywa dhidi ya mama Aisha na wao waumini, na wasamehe tu juu ya maudhi hayo. Akasema waliyasfahu, na wapuuze kabisa, wapuuze kabisa, wajitie hamnazo kama kwamba hayakufanywa hayo. Ndio maana waliyasfahu. Kisha Mwenyezi Mungu akatuelezea, akaleta ile adatu tahdhid, akaleta akaleta kiarifa fulani ambacho kinamuhimiza mtu kufanya jambo fulani. Ala, asema ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hivi hampendi awasamehe Mwenyezi Mungu nyinyi? Ya nyinyi hamtaki msamehewe na Mungu nyinyi jamani? Wallahu ghafurur rahim, mjue Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira na ni mwingi wa rehma. Mwenyezi Mungu anawahimiza Waislamu wautake zaidi msamaha wa Mungu, huku wakielewa kwamba Mungu ni mwingi wa maghfira na ni mwingi wa rehma. Kwa hiyo wasiache wala wasiape wakaacha kuwapa jamaa zao sadaka ambazo walikuwa wanawapa mwanzoni, na maskini na muhajirin wote wawape, kisha wasamehe kule kuudhiwa kwao na kufanyiwa kwao mabaya. Lakini washilia mbali kusamehe tu, maana unaweza ukamsamehe mtu lakini ile jambo bado liko kichwani unampatiliza. Lakini wasamehe walioudhiwa, kisha wapuuze kile ambacho wamefanyiwa. Huu ndio mpango mimi naufanya. Mimi nimeudhiwa na watu wengi, lakini nasamehe alafu napuuza. Unaeleweka eh? Watu wengi sana wameniudhi, lakini hata msikitini humu wapi hapa BAKWATA mko wengi hapa. Wengi. Lakini Mwenyezi Mungu hakuniumba namna hiyo, ameniumba nafuata muongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu wasafu asema waliafu waliyasfahu, na wasamehe kule lile tendo lenyewe la lililofanya la kuudhi, wewe samehe moja kwa moja. Waliyasfahu, na puuza kabisa, uone kama hakuna jambo. Yaani hata ukimwona yule mtu unamtazama tu. Mavipi bwana, unakaa na yule mtu bwana, mtu alifanya jambo hili na hili bwana, nakuaje bwana? Mimi siwezi. Wewe una subira ya Nabiullah Ayubu. Hapana, tumefundishwa katika Qur'ani. Kwa sababu gani? Mbele si amesema Mungu akasema wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira, mwingi wa rehma. Sasa tuache kupata msamaha, tuache kupata huruma za Mungu kwa sababu ya jambo dogo tu la kusamehe maudhi na kupuuza yale ambayo umefanyiwa, ukaona kama kwamba hujafanyiwa. Si jambo dogo hilo. Utalinganisha hilo na ule msamaha wa Mungu, utalinganisha hilo na ile rehema ya Mungu. Si kama hatujaudhiwa, tumeudhiwa, tumefanyiwa mambo makubwa, lakini wengine wamo ndani ya uongozi, wengine wamo bado tumewaachia mpaka katika kuishi kwao, kuishi kwako na wao inavyotakiwa ufanye, mpaka wajikute kwamba shekhe ana jambo, shekhe namna hii. Na wewe takiwa hivyo hivyo kwamba mfanyakazi wangu huyu hana jambo, mpaka aone kwamba huyu hana neno. Imeeleweka si mpaka hapo? Basi na watu walio katika mamlaka na wao wakiudhiwa wasichukue haraka.
Wasichukue haraka haya mawaidha wayashike. Na siyasemi mimi kama Abubakar, anasema Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu, wa huwa asdaqul qailin. Ndio anayesema maneno haya kwamba mkiudhiwa udhiwa hivi, sio umeudhiwa sasa hivi tayari asubuhi ushamuondosha mtu. Kazi hana yule mtu. Maudhiwa mtu fulani, mshamkamata, shamfunga. Ina mamlaka yule unamtia ndani. Sasa kwa sababu wewe una ukubwa fulani ndio kazi ya kutia watu ndani tu bana. Kazi ya kutia ndani tu watu bana. Samehe bana. Hata mtu akichukua kitu chako wewe samehe. Siku moja tulikuwa Maka, nilikuwa na Sheikh Musa huyo. Katika mambo ya hija tumekwenda kuwahijisha watu wakati wa Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed Al-Buhri, ndio mufti. Mimi mjumbe wa baraza la ulama kipindi hicho. Nimepewa msafara kusimamia na mufti. Sasa chakula kile cha kengele, yani cha kile chakula cha kwenye hoteli kile ambacho kinaliwa na mahujaji wote, sisi kile mara kwa mara hatukiwahi kile. Kikitoka sisi tumo ndani ya ima, kama mtu kapotea au imekuwaje, tunatafuta. Tukaingia katika restaurant moja, kulikuwa na mgahawa fulani Ibrahim al-Khalil, ile barabara Ibrahim al-Khalil inaitwa Mat'am Hira, ina chakula kizuri sana. Sasa tukaenda pale tukala. Sasa wakati tumekaa mezani tunakula, kwa mtu mmoja ni Mwafrika mwenzetu mweusi mkubwa, lakini yeye kenda juu sana, alafu ana mwili mkubwa sana, anatisha. Kakaa we, akaona mimi nitakufa na njaa wakati wale wanakula chakula. Alafu sielewani nao lugha. Maana yule bwana Kiarabu hajui, Kiingereza hajui, anajua lugha nyingine tu. Basi alichofanya yeye alikuja akachukua kile chakula, akaenda sehemu nyingine, akaenda kakaa, anaendelea kula. Mambo yamekwisha. Waliyafu waliyasfahu. Nilichofanya nilicheka tu, kisha nikamwita yule. Nikamwita waiter akaja. Alipokuja yule bwana mfanyakazi wa mle, tuletee chakula kingine. Yule bwana akacheka, mwachia mtu bwana, anachukua chakula chenu. Nikamwambia hapana bwana, waliafu waliyasfahu bwana. Mtu ameshikwa na njaa namna ile bwana, afu aanze kunong'ona sisi wakati ya lugha sisi na yeye hatuelewani bwana. Sisi tumemsamehe mauzi aliyotufanyia, tumemsamehe na pia tukapuuza kama kwamba hatujafanya jambo. Kaleta chakula kingine na mambo mengine na nini, tukala tukaondoka. Hii ni Uislamu, nataka tuishi katika maisha namna hii. Tuishi katika maisha namna hii. Lakini sio maisha mtu anakuudhi alafu wewe hapo hapo unataka kupitisha hukumu. Angalia kwanza kwa distance kubwa, kwa muda mrefu sana, uangalie mtu yule yukoje. Unaeleweka uzuri eh? Alafu sio neno la kuambiwa tu unafanyia kazi pale pale. Hata kama unaambiwa na mwanao au unaambiwa na kaka yako au unaambiwa na ndugu yako au unaambiwa na baba yako au unaambiwa na mtu wako rafiki yako wa karibu, anakuambia jambo, lazima uwe na akili yako bwana. Akili ya kuambiwa sawa, lakini uwe na akili yako vile vile. Alafu urejee haraka kwa Mungu, uende ukautafute msamaha wa Mwenyezi Mungu aliojisifu nao, wallahu ghafurun rahim. Mwenyezi Mungu amejisifu kwamba yeye ni mwingi wa maghfira, ni mwingi wa rehma. Ukimbilie ule. Ukikimbilia dunia ikawa umesahau ule msamaha, utashindwa kufanya haya ya kusamehe juu ya mambo ulioudhiwa na kupuuza, utashindwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umekaa kidunia dunia mno. Lakini jikumbushe kwamba akhera ni karibu, wala sio mbali. Hata Jibril alipokuja mara nyingine kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekaa na masahaba zake, akamuuliza mambo mengi, akamwambia kuna masafa mangapi? Kuna umbali gani kutoka hapa mpaka akhera? Jibril anajua, lakini anauliza tu mbele kwa Mtume, mbele ya maswahaba, ili maswahaba wapate elimu, anafundisha pale. Akasema kalamhim bil basar, kama kukwinya kwa jicho, kama kupepesa kwa jicho. Yani umbali wake ni kama kufanya hivi tu, vile mtu anavyopepesa jicho lake, ndio umbali wa akhera. Akhera karibu sana kuliko mahali popote. Hapo nje mbali, hapo kwenye feni mbali, hapo kwenye waandishi wa habari hapa mbali, yani kote huko ni mbali. Kalamhin bil basar, ndio akhera hiyo. Sasa kwa nini ujitengenezee maghfira ukapata msamaha Mungu, ukapata rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo dogo tu? Maana ibada sio kuswali tu peke yake. Sheikh wetu Sheikh Muhammad Ayub aliandika kitabu chake akasema, Akasema Uislamu sio kuswali tu peke yake, kama ilivyofahamika katika vichwa vya watu kwamba labda mtu ukiswali sana ndio Uislamu wenyewe. Uislamu mambo mengi, mengine ni haya tunayozungumza hapa, wote ni Uislamu huo. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo ndio Mwenyezi Mungu anatuambia watu hao waache mambo yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki watu wasiokuwa na msamaha na kupuuza yale mambo ambayo wamefanyiwa na wenzi wao. Yaliyoandikwa katika daftari miongoni mwa madhambi ulionayo yanathibiti katika maandishi vile vile yalivyo, na msamaha wa Mungu hauzuiliwi na yale maandishi. Itakapofika siku ya Kiyama utaambiwa haya ndio uliokuwa umeyafanya, lakini Mwenyezi Mungu amekusamehe. Sasa akiwa amefutika kabisa, ushahidi utakuwaje?
Allahu akbar, subhanallah,
Ndio itakavyokuwa siku ya Kiyama, utakwenda kuonyeshwa.
mashaallah, mashaallah,
Hata moto kila mmoja ataonyeshwa sehemu yake ya motoni, kwamba kukaa katika darsa na nini, ulikuwa umeniridhisha mimi Mungu wako, lakini lazima upaone mahali ambapo ilikuwa uingie ni hapa, lakini ana kad ghafartu lak, mimi nimekusamehe.
subhanallah.
Kwa sababu gani nimeachwa hivyo? Ili uweze kuuhisi ule ukubwa wa msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwako. Ndio maana yake.
Kwa maana mantiki sahihi sasa ya kusamehewa na kufutwa, si kwa maana vile dhambi hazipo.
Dhambi zipo na utaoneshwa.
Sasa ndio mafumo watu wengi ukimweleza kwamba umesamehewa ni nini, anajua hakuna tena dhambi, kila kitu kimekuwa cheupe.
Umesamehewa, lakini kila kitu kinathibiti katika daftari ili upate kujua ule ukubwa wa Mungu wa msamaha. Kwa hiyo siku ya Kiyama unaonyeshwa vile vile madhambi yake yalivyo na mahala ulipokuwa unastahiki kuingia wewe. Alafu Mwenyezi Mungu, na ukipaona roho itakutanga na wasiwasi utakushika na nini, alafu Mwenyezi Mungu asema ana kad ghafartu lak, mimi nimekusamehe. Unahisi ile kama vile mtu amekamatwa, lakini anaonyeshwa mahali pake pa kwenda kuadhibiwa, labda kwenye jela, jela ambayo ina matatizo makubwa na nini, alafu ghafla anaambiwa mimi ni sio serikali au nini, au msamaha wa rais, umeshatoka, umesamehewa. Furaha yake itakuwa ni furaha ya kiasi gani mtu? Ni furaha kubwa sana. Basi ndivyo itakavyokuwa siku ya Kiyama. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Tumekomeshea hapo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaelezea ubaya wa uzinifu, ambao hili jambo la kumsingizia Baba Aisha radhiallahu ta'ala anha kufanya mambo machafu ni kuonyesha kwamba amesingiziwa swala linalofanana huku nyuma. Tulikuwa tumezungumza hukumu ya mtu mzinifu, azani wazani, amekuwa amezungumza kule, tukazungumza sana hukumu ya mtu mzinifu mwanaume na mzinifu mwanamke, tukaenda mpaka mwisho. Kwa nini ameleta tena huku wakati hiki ni kisa ambacho kinazungumzia habari ya uzushi na uongo juu ya mama Aisha? Kisha akarudishia hukumu zile ambazo kishazungumza nyuma. Fa innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati, hakika wale ambao wanawasingizia kwa zina wanawake wenye kujiepusha na haramu, alghafilati, wenye kughafilika na makosa yao, almu'minati, walio waumini, lu'inu fi dunya, watu hao wamelaaniwa katika ulimwengu, wal akhirah, na akhira, wala hum adhabun adhim, na wana wao adhabu kubwa. Yani kumsingizia azani, kumsingizia almuhsan, kumsingizia mwanamke ambaye mwenye kujiepusha na mambo mabaya, hii pia nayo ni dhambi katika kabair. Umeeleweka? Hii pia ni katika dhambi, kumsingizia mwanamke mwema na makosa ya uzinifu na nini. Hii ni moja katika yale madhambi makubwa. Ukichukua kunywa pombe, kuzini, kuiba, na hili nalo pia limo katika maasi hayo. Ndio Mwenyezi Mungu akarudisha tena hapa kuyasema, aika wale ambao wanawasingizia wanawake wema wasiokuwa na makosa, walioghafilika na mabaya, kwa maana ya kwamba hata hayo mabaya hayaingii katika nyoyo zao, bi alla yaqa fi qulubihinna fi'luha, kule kuyatenda matendo hayo pia hakutuki katika nyoyo zao, hawafikirii hata kuyafanya mambo kama hayo. Ndio alghafilati. Almu'minati, wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, Watu hao adhabu yao lu'inu fi dunya wal akhirah, wamelaaniwa katika dunia na akhera. Wala hum adhabun adhimu, na wana wao adhabu kubwa. Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum, siku ambayo zitawashuhudia ndimi zao, wa aidihim, na mikono yao, wa arjuluhum, na miguu yao, bima kanu ya'malun, kwa yale waliokuwa wakiyatenda. Yani siku hiyo ni siku nzito ambayo ndimi zitatoa ushahidi na mikono itatoa ushahidi, wa arjuluhum, na miguu yao, kama alivyosema katika surati Yasin, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna wa tashhadu arjuluhum bima kanu. Sasa ndio hivyo, wao hata miguu, mikono yote itatoa ushahidi kwa yale waliokuwa wakiyatenda. Min qawlin wa fi'lin wa huwa yaumul qiyama, kwa kauli, maneno au vitendo, kwa yale walioyafanya, na hayo yatatokea katika siku hiyo ya Kiyama. Yauma idhin, siku hiyo ipi ya Kiyama, yuwafihimullahu dinahumul haqq, atawatekelezea wao Mwenyezi Mungu malipo yao ya kweli. Wayalamuna anna Allaha huwal haqqul mubin, na watajua kwamba hakika Mwenyezi Mungu malipo yao alladhi kanu yashukuna fihi, ambao walikuwa wanatia shaka kwamba labda hawatapata malipo yote, lakini Mwenyezi Mungu anahakikishia. Ndio maana inaitwa al-haq hapo. Kwa Mwenyezi Mungu atawahakikishia yale malipo yao kwamba haya ndio malipo yenu yanayolingana na matendo yenu. Hizi aya za mbele tuziache kwa ajili ya kesho inshallah taala. Komeshea hapo. Mwenyezi Mungu atujalie ni kwenye kusikiliza na kufanya kazi. Kwa hiyo wayalamuna anna Allah, na wanajua kwamba hakika Mwenyezi Mungu huwa al-haq. Wayalamuna, watajua kwamba hakika Mwenyezi Mungu huwa al-haq, ndio aliyethibiti, ambaye kwamba kwa dhati yake na kwa uungu wake hashirikiani na mtu yoyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yaqdiru ala thawabi, hawezi juu ya kutoa thawabu wala adhabu asiyekuwa yeye. Au yeye Mwenyezi Mungu ndio dhul haqqil mubin, ndiye mwenye uadilifu ulio wazi. Kwa hiyo atamtesa aliyedhulumu kwa ajili ya yule aliyodhulumiwa. Haithu haqqaqa lahum jazaahu alladhi kanu yashukuna fihi, mahali ambapo atakuwa Mwenyezi Mungu amewahakikishia malipo yake ambao wao walikuwa wanatia shaka kama kana kwamba hayapo. Leo hapa ulimwenguni tukikaa hivi na mkuta mtu anakuwa na wasiwasi. Unajua tatizo gani ambalo linatupata sisi? Sisi hatuna yakini. Hatuna yakini. Yaani watu kuzungumza akhera, hakuna mtu ana yakini na akhera. Anaona kama ni vitu vya kuelezeka elezeka hivi, vya kufanya fanywa hivi, kama kwamba hiyo akhera haipo hivi, mambo ni haya haya tu ya dunia. Ukishakufa tu basi unakwenda kumalizika tu chini ya ardhi, unaoza na hivi na nini. Lakini sidhani kama haya yanayozungumzwa yapo. Na ingekuwa watu wana yakini ungekuta msikiti umejaa. Lakini msikiti wa Muhammad Sadis haujai kwa sababu watu hawana yakini, wana shaka, na yakini kinyume chake ni shaka. Umeelewa? Mtu akiambiwa hana yakini maana yake ni mtu ana shaka. Kila kitu anakitilia mashaka kama kwamba kicho kitu hakiwezi kukamilika wala hakipo. Ndio jambo ambalo linawasumbua watu. Lakini wale ambao wana yakini ni wale ambao unawaona wana swali sala tano, wanafika, wanafanya amali yote, wanafanya juu chini. Hata kupoteza muda wake kwa ajili ya mambo ya ovyo ovyo. Wa Sharifu Muhammad bin Said Al-Bidh rahmatullahi alayh, kikaa naye saa zote anazusha jambo tu la ibada, mnakwenda huko na nini, anasema tusipoteze muda hata mmoja, kwa sababu siku zitakwenda haraka haraka sana kukimbilia siku ya Kiyama. Siku zitakwenda haraka haraka sana kukimbilia Kiyama. Alafu na amali nazo zitakuwa chache, lazima tuwe na amali nyingi sana. Kitukute Kiyama sisi tumekusanya amali nyingi, tumefanya mambo mengi. Kwa hiyo hata kama anakwenda kwenye shughuli ya kwenye jambo la ibada, hata gari yake kwa na gari yeye hataki, anasema inachelewesha. Unaweza ukafika mahali kaharibika ukashughulika na gari. Kumbe ungekuwa uko free tu hivi, ungepanda gari nyingine ikakufikisha. Ikiharibika upanda nyingine ikakufikisha. Ndio namna yake. Angalia watu walivyopiga mahesabu juu ya kushughulikia ulimwengu. Asema Wa innama ghanimatul insan shababuhu wal khusru fi tawan. Ile nguvu ulionayo kama ni kijana, tumia ujana wako. Faman tafutu sa'atun fi umrihi takun alayhi hasratun fi qabrihi. Waman yaqul inni saghirun asbiru hatta akhafa Allah hina akbar fa inna dhaka gharrahu shaytan wa qalbuhu mughallafun matmus. Lazima yani saa moja tu usikubali ikakupita katika jambo la ovyo ovyo. Lazima unafanya jambo la kheri, unafanya jambo la kheri. Akhira karibu, wala sio mbali, karibu tu. Leo kesho kutwa unajikuta kwa akhira, kule ndio nyumbani, ndio mahala petu, ndio nini. Ammar ibn Yasir wakati anaadhibiwa, ambao utakufa, sema akhira, mbona nyumbani kwetu kule ndio kwetu kule, nangojea tu siku ambayo nimepangiwa kwenda kwetu, lakini sio wewe unitishe tishe hapa. Umeeleweka eh?
Shekhe, na swali shekhe, na swali.
Wallahu waliyu tawfiq. Tumalize.
Naam, swali langu ni kwamba vita ni jambo zito sana ambalo linafanana au linapendeza kwa wanaume kulikabili, lakini tunaambiwa kwamba Mama Aisha alikuwako katika mkumbo huo katika vita. Hapa ilikuwa vipi?
Naam, kwa kina mama wanakwenda katika vita kusaidia mambo ya mbali. Hawawi front, hawawi mbele, lakini watasaidia hata majeruhi wakiumia, kuwaletea maji ya kunywa, kuwaletea dawa, kufanya nini kama alivyokuwa anafanya mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mama Aisha kadhalika amechukuliwa kwa hali hiyo. Rabbana.